Na usiku wa shukrani kwa Mission Impossible, kwa maana kwamba wasanii wote ambao wameshiriki kwenye tamthilia hiyo Mission Impossible wanakuja kutoa shukrani kwa mashabiki zao. Moja kati ya pati ambayo imeandaliwa na kampuni ya Chado Master Film iliyosheheni na mastaa tofauti. Miongoni mwa waalikwa ambao wamehusika usiku huu ni ndugu yetu KP. Ukizungumzia KP unazungumzia na Zebuu, moja ya ma content creator ambao wana utawala wao kwenye mitandao huko YouTube, ukianza na Instagram wanafahamika watu hao. Miongoni mwa watu ambao wamesema kwamba tunashiriki na sisi kwenye kuwasindikiza ndugu zetu kutoa shukrani kwenye kumalizika kwa tamthilia yao ya Mission Impossible. Tutazungumza naye atuambie vile ambavyo yeye kwa jicho lake la tatu ameiona Mission Impossible, lakini kwa ufupi atuambie na yeye kile ambacho amewaandalia mashabiki wake. Mzee, inakuwaje?
Shwari kama kawa.
Mambo yanaenda hivi?
Yanaenda mzee wangu.
Wewe mbali na vile ambavyo unavifanyaga, bila shaka unatazamaga kazi zingine zeti zipi na zipi ambazo unazipenda sana kuziangalia?
Yeah, natazama kazi tofauti tofauti kwa sababu mimi nafanya pia movie, kwa hiyo nikikuta movie yoyote, yani nyingi sana natizama, nyingi sana. Yeah.
Huenda mtu akajiuliza kwamba KP na Chado Master kama ni watu ambao hatujaona kukurandana randana, hatujaona hata kupiga picha, hatujaona hata kufanya kazi yoyote ile. Hao watu wana ukaribu design gani? Tuwatoe wasiwasi sasa.
Na Chado hatupigi picha lakini tunakutana so China mara moja, kwa sababu sisi wote tupo kwenye tasnia, kwa hiyo mara nyingi huwa tunakutana mishemishe maeneo, kwa hiyo ndio maana imekuwa rahisi pia kuja kumsupport kwa sababu ni mtu ambaye tunafahamiana. Japokuwa tu hiyo hatujapiga picha, hajafanya kazi, ila ni mtu ambaye tunakutana na tunaweza tukafanya pia kazi.
Mission Impossible sasa tuizungumzie, unaiona ni tamthilia design gani?
Mission Impossible ni tamthilia kali sana. Ni nzuri na nimeipenda yani.
Kipi ambacho umekipenda hasa mule?
Action, story, kila kitu yani kipo perfect.
Wakati Mission Impossible inachukua taswira kwenye mitandao ya kijamii sasa YouTube, binafsi ilikuwa inakupa ugumu kiasi gani ukitazama Mission Impossible unasema kwamba jamaa wamepiga, maana ni kazi ambayo imeenda actually. Kwenda mitaani kule ambapo tunaishi Mission Impossible unaifahamu. Wewe kama miongoni mwa watu ambao wanafanya kazi kama design hii, ukitazama Mission Impossible, unaona una design yote ambayo labda inakuumiza kichwa hivi?
Challenge zipo kwa sababu unakuta kazi imeenda, hata watu ambao unakaa nao weka Mission Impossible hapo, weka Mission Impossible, unaona. Kwa hiyo wanatizama majirani, watu wa karibu wanatizama, na mimi mwenyewe nikasema hii na nini, ngoja nitizame. Nikatizama nikakuta kweli ni kazi nzuri. Kwa hiyo challenge ipo kwamba kuna kazi nzuri, na mimi kama nipo kwenye tasnia hiyo hiyo, basi natakiwa nifanye kazi nzuri ili kwenda sawa na soko linavyotaka.
Watu ambao mnafanya movie, changamoto yenu hasa kubwa ni ipi? Maana kwa kipindi hiki kama mmeibuka ghafla hivi, mmekuwa ni wengi sana. Changamoto yenu hasa kubwa ni ipi?
Changamoto inakuwa kwa wasanii sometimes, mitaji, kwa sababu movie sasa hivi zinahitaji budget. Kwa hiyo hizo ndo changamoto kubwa, lakini vitu vingine ni kawaida sana.
Nataka kugombanisha kidogo, huwa unatazamaga tamthilia ya Dunia?
Yeah, anatizama.
Uwezo wa Manyanya unauonaje?
Msanii mzuri sana, anafanya vizuri, anafanya poa. Yeah, ni msanii bomba sana.
Kama ikitokea ukaambiwa umchukue mtu mmoja ufanye naye kazi mule, ungetamani umchukue nani?
Mmoja, mimi wote, yani mimi natamani nifanye nao kazi wote, sio mmoja. Wote timu nzima, na ukiambiwa ni uchague sana ndio nakuwa njia panda, lakini wote naweza nikafanya nao kazi na natamani kufanya nao kazi.
Kumekuwa na kasumba kwa wasanii hawa ambao huwa mnawazalisha, wale ambao hasa walikuwa hawana majina, hata kama akiwa na majina anaenda mwisho wa siku tamthilia yako ama kazi yako inakuwa kubwa sana, watu wengi wanampenda kwenye kazi yako, alafu ghafla tunaambiwa huyu mtu hayupo kwa sababu tofauti, labda anaumwa au tutoe naumwa, labda mtu ameolewa, labda kuna sababu yoyote hivi. Ninyi viongozi wa haya makampuni huwa mnajisikiaje sasa, au inawaumiza design gani?
Inaumiza kwa sababu mashabiki hawaelewi nini kinatokea. Sisi maproducer ndo tunajua nini kinatokea behind. Kwa hiyo utakuta kuna changamoto zipo, hamwezi mkakaa na msanii mkabondi muda wote, yani kuna muda mnaweza mkakwazana, labda anaweza akapata ugonjwa. Kwa hiyo mashabiki wao hawaelewi. Ila sisi maproducer ndo tunakuwa tunaelewa changamoto ambazo tunapitia. Ila kiukweli inakuwa ni situation ngumu sana, kwa sababu utakuta hata story kama ilikuwa inaenda hivi inabidi uibadilishe, inabidi upeleke tofauti. Sasa vile mashabiki wanashindwa kuelewa, yani wanakuwa hatuelewi, lakini ni changamoto sana, yani inakata kwa sisi. So kama mashabiki wanaotizama Ni vyema wakaelewa endapo kama mtu anatoka msanii ama kuna changamoto inatokea, wenyewe watakuwa waendane na ile story. Tunaona hata baadhi ya tamthilia huwa wanabadilisha watu, baadhi ya tamthilia wanabadilisha story, wanaua, lakini sasa mashabiki wanakuwa hawaelewi. Ila ugumu tunaopata sisi ma producer, ugumu upo katika hilo.
Nimekuuliza hivyo kwa sababu kwenye tamthilia ya Dunia kuna Matilda kama unamfahamu.
Ndio.
Nimekuuliza Manyanya umesema namjua kwa sababu Matilda maana yake mchepuko wa Manyanya.
Ndio.
Ghafla bin vu washabiki wanaambia huyu mtu hayupo. Sababu kiongozi anasema kwamba anaumwa. Matusi yamekuwa ni mengi, watu wametukana, wanasema kwamba sisi kuanzia leo hii tamthilia hatuitazami tena. Nitamani uvae viatu vya Baba Asma vile ambavyo unafeel muda huo. Japokuwa ameshamweka mtu mwingine, lakini unafahamu kumweka mtu afanane na yule ambaye alikuwepo. Unahisi situation gani ambayo anapitia Baba Asma kwa muda huu?
Situation ngumu sana kwa sababu hata mimi ishawahi kunitokea binafsi issue kama hiyo katikati ya series, mtu akatoka, alafu ndo mtu ambaye unamtegemea, unajua. Kwa hiyo unajikuta unabadilisha story inaenda tofauti na vile ambavyo ulikuwa unatarajia, kwa sababu ukibadilisha pia mtu watu hawakuelewi, watu wanatukana. Hiyo situation ishanikuta, ni situation ngumu sana, inatia stress sana. Yani mashabiki watakuelewa kwamba hiyo situation inatia stress, inamtia stress producer, hajui sasa afanye, kwa sababu hakutarajia wala hakupenda itokee vile, lakini nakuta inatokea. So ni situation ngumu sana yani kwa sisi ma producer. Kwa hiyo mashabiki natakuwa waelewe hiyo hali inapotokea, yani waelewe tu producer, kwa sababu tunapitia situation ngumu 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 sana.
Sawa, neno gani ambalo unahisi linakuwa ni linafaa kumwambia Chado kwa usiku huu?
Chado akaze buti kwa sababu game sasa hivi na ushindani sana. Ya kila mtu anataka kuwa on top, kwa hiyo akaze buti hapa alipofika, aendeleze zaidi na zaidi, afanye kazi poa. Ya
Chumba kiko wapi?
mchumba yupo nyumbani.
Ya jaja.
Ya jaja hapa.
Watu wamezoea kuwaona yuko na wewe hapa, Zebuu yuko hapa.
Sasa si ana mtoto analea.
Una swali?
Na nataka nikuulize KP, umekuwa unacheza tamthilia nyingi sana. Mashabiki wamekuwa wanaipenda bondi yako baina yako na Zebuu kama mchezo labda mtu wa mpenzi wake. Mkicheza tofauti wanaona kuna baadhi ya comment ambazo wanasema hamuendani, hamuendani. Uwe na kukata kiasi gani unapocheza pembeni na Zebuu kama mpenzi wako ama mtu wote kwenye kasi moja?
Inakata sana kwa sababu unakuta kuna muda unacheza na Zebuu kama mpenzi wako. Mimi yule na nimemzoea, ni watu ambao wametuzoea, bonde yetu amezoea. Sasa unacheza naye kama mpenzi wako, alafu utakuta mashabiki hawa wanakuja kucomment, mnazingua kila movie wewe na Zebuu ni wapenzi, kila movie wewe na Zebuu ni wapenzi. Ukimbadilisha, ukicheza na mwingine kama mpenzi wako, wale wale wanakuja kucomment tena. KP unazingua huyo mtu hata uendani naye, bora ucheze na Zebuu. Mimi ishanikuta, nilisikiza mashabiki kuna siku moja. Unazingua KP kila movie na Zebuu tumewachoka. Kila movie wewe na Zebuu wapenzi. Kasema basi ngoja nibadilishe. Nitafute binti mwingine, Zebuu awe mtu wa pembeni. Wanakuja tena na comment nyingi. KP unazingua bwana, wewe na Zebuu ndo mnaendana au mademu mwingine. Ukibadilisha, ukimweka Zebuu, wewe na Zebuu kila siku nyenye tu. Tumewachoka, wape nafasi watu wengine, unazingua. Sasa inakuta mwenyewe sielewi. Kwa hiyo kikubwa unaona kabisa kwamba ukifuatiliza mashabiki huwezi ukatoboa, huwezi yani ukimsikiza shabiki anachokitaka huwezi, kwa sababu mimi kwa mfano mimi natoa series zangu naeka sometime dakika nyingi, naeka lisaa, dakika 40, dakika 50. Watu kuna wengine wanasema unaweka dakika nyingi sana. Ndefu sana bwana, unajua kuangalia ndefu dakika nyingi, mabando wengine tutoka kazini nini. Ukipunguza unazingua, siku hizi unatupunguzia dakika bwana, unazingua yani. Kwa hiyo ukimsikiza shabiki huwezi kutoboa. Kwa hiyo kikubwa yani wewe fanya tu unavyoona sahihi hivyo hivyo, kwa sababu mashabiki bwana da. Yani hawajui wanataka nini na wala yani ukiwasikiza yani hivyo.
Kuna hizi baadhi ya comment za mashabiki wanadai wewe na KP ni mtu na mke wake, yani umemuoa. Wewe na KP ni umemuoa.
Zebuu sijamuoa, ila nina mahusiano naye.
Nataka nikuulize yule mtoto Queen, wale watoto, ile talent kwanza ni wapi uliangalia ukajua wale watoto wanaweza kuigiza na ukafungua tamthilia, ukafungua akaunti mpya ukaita jina la Zebuu Film, na ni tamthilia ambayo ilipokelewa kweli likizo na walipenda ile chemistry wale watoto. Wale watoto waligunduaje kwa wanaweza kuigiza na ukasema yes, naondoka na hawa sasa niko kwenye tamthilia likizo, kwa sababu ulifanya kitu kizuri ambacho kwa kina comedy tofauti na ambavyo watu wamekuzoea wewe?
Kwanza mimi mwanangu hakuwa na kipaji cha kuigiza, hana kipaji cha kuigiza. Na ila hana kipaji cha kuigiza, ila nimemforce awe mwigizaji kwa sababu najua maisha ni magumu mbele. Mimi baba yake sina pa kumpeleka kwa sababu nafanya maigizo, nafanya sanaa. Sasa baadaye najua sina pa kumpeleka. Mwanangu sasa hivi akishakuwa kwa mwigizaji baadaye namuingiza huku kwa sababu nimemlazimisha, na ila hajui kuigiza. Kusema kweli, Queen talented sana. Yule mtoto ni amemsaidia hata Naila katika uigizaji wake. Mimi nimemforce, nimemlazimisha. Kama hata ukiangalia behind the scene tunalazimishana kweli, sema hivi, yani nimechoka, sema hivi. Bana baba hivyo. Kwa hiyo akimuonaga Queen, unamwona mwenzio anavyoigiza, unamwona mwenzio anavyoigiza, kwa anafuatisha vile. Kwa hiyo Naila kipaji cha kuigiza kusema ukweli sikuwahi kumuona kwamba anaweza, na nishajaribu mara kwanza hadi nikakata tamaa, nikasema huyu mtoto huyu hawezi kuwa mwigizaji, lakini baadaye kidogo kidogo hivyo hivyo kidogo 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 kidogo, yani kipaji cha kulazimisha. Nimemlazimisha sasa hivi ni mwigizaji kwa sababu mimi sina cha kuja kumlisisha baadaye, atalisi tu sanaa hiyo hiyo basi natosha.
Baadhi ya mashabiki zako walikuwa wanauliza ni kipi kilimfanya Sheila akaondoka kwa KP na Zebuu. Hili naomba leo tulikilie tuweke wazi, ni kipi kilimuondoa kwako na tayari na mwana anafanya kazi peke yake tofauti tunavyozoea wewe.
Sheila ni story ndefu. Sijui ni kipi hasa ile ilitokea tu. Akanambia bwana blaza, mimi nataka nianzishe na mimi production yangu. Kwa hiyo ikawa brace basi anzisha, lakini yani ni hadithi ndefu ndefu.
Ila mko sawa.
Sijui
Mko sawa naye
tuko sawa tu, hamna shida yote.
kabisa.
Tuko sawa, tuko fresh.
Akisema kurudi anarudi. Akisema kurudi kufanya kazi unamruhusu.
Akisema kurudi, sawa, mimi sina shida. Kama anataka kurudi hamna shida.